Naam, hujambo na karibu tupate kuenenda kwa pamoja kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tuenende kwa pamoja. Amen. Naam, fungua nami katika kitabu cha Habakuki, Habakuki sura yake ya 3, tusome mstari wa 17, 18 na 19. The last three verses of that chapter, and of course that being the last chapter of that book. Kwa hivyo basi na chapter 3 tu. Kwa hivyo mistari ya 3 ya mwisho pale, Biblia inasema hivi: maana mtini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda, taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula zizini, hayatatoa chakula zizini, hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Mstari wa 18, of course, maana mtini, anza pale, although the fig tree shall not blossom, kwa Kiingereza mstari wa 17. Naam, twende mstari wa 18, anasema walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama kulungu, naye ataniendesha katika mahala pangu palipoinuka. Naam, the Lord is my strength. Ukisoma pale mstari wa 18 anasema kwamba yet I will rejoice, walakini nitamfurahia. Na nikiwa natafakari kuhusu andiko hili na zaidi, niliweza kusoma pale jana, na nikiwa natafakari tu kuhusiana pia andiko hili kizaidi, na nikatambua kwamba maisha sasa hivi tunapoangalia, utapata kwamba gharama ya maisha imepanda juu. Wanasiasa wakifanya kampeni zao, ukiangalia kwenye magazeti na mitandaoni, katika kampeni zao lazima waweke kitu cha kufurahisha Mkenya kwamba watapunguza. Kila mmoja ana suluhu ya kupunguza gharama ya maisha, lakini ana suluhu tu wakati ambapo atachaguliwa kwa kiongozi wa taifa hili. Na ndiposa basi wanatoa ahadi wote kwa pamoja, wakitupatia matumaini kama Wakenya kwamba angalau wakiingia uongozini wataweza kupunguza gharama maisha kwa kiwango fulani. Swali najiuliza pale, je, ni kweli ama ni ahadi tu za kuhitaji kura? Sijui, lakini ni ahadi wanatoa. Na mnapoangalia pale, napata kutambua kwamba hali ya maisha, ndiposa waanze kukampeni hivyo. Maana ukiangalia vile ambavyo alikampeni 002, ukiangalia vile amekampeni 07, vile amekampeni 2013 na kadhalika, utapata kwamba kuna utofauti mkubwa. Sasa hivi mambo ya chakula, mambo ya njaa, mambo ya gharama ya maisha imekuwa center stage. Kisa na maana ni kwa sababu ya gharama ya maisha vile ambavyo imepanda. Majuzi nimekujuza vile ambavyo miezi 6 iliyopita tu, miezi 6 tu ambayo imepita, vile ambavyo bei ya mafuta ilivyokuwa na sasa hivi kuna tofauti kubwa sana. Vile ambavyo bei ya unga ilivyokuwa na sasa hivi, vile ambavyo bei ya mafuta ya kupika ilivyokuwa na sasa hivi, vile, yani vitu vingi, hata nyanya imepanda bei. Ungedhani kwamba inatoka Russia, lakini tunapanda hapa nchini. Mchele ambayo inapandwa hapa Mwea imepanda bei. Ukiuliza kwa nini, kwani tuna import, atakwambia mafuta ya kusafirisha. Chapati ndio hiyo, unga wa chapati ndio hapo hapo. Yaani gharama imepanda juu ya maisha. Vitu vingi tu, siwezi kugusia vyote. Kitu ambacho hakijapanda juu sana nafikiri ni chumvi. Chumvi peke yake. Hivi vitu vingine vimepanda juu. Naam. Kwa hivyo ninapoangalia pale, mpendwa msikilizaji, na hao watu ambao vitu vimepanda juu, utapata kwamba labda salari yao imebakia vile vile. Kwa sababu ya COVID-19 kampuni nyingi hazikuwa zinapata faida na kadhalika. Kwa hivyo basi utapata kwamba increment haijakuwepo vile. Kwa hivyo hata wengine walipunguziwa, wachana na increment. Wengine badala ya kufutwa kazi walishukuru kwamba angalau wapo kazini, lakini walipunguziwa mshahara ambao walikuwa wanapata. Unapata kwamba zile allowances zimetolewa na kadhalika. Kwa hiyo basi utapata gharama maisha imepanda juu, lakini mapato ya wengi aidha imebakia vile ama imerudi chini. Napoangalia pale, kwa hivyo wengi wanafika mahali wana kilio. Unafika mahali unashindwa utakimbilia wapi. Yule ambaye ulikuwa unategemea wakati mwingine kimeumana, anakuwa yeye basi yeye ndio anakuokolea, lakini hata naye pia analia. Kwa hivyo utaendaje mtu mwenye bado analia? Inakuwa ni kizungumkuti. Lakini wacha nikwambie mpendwa msikilizaji, licha ya hayo yote, ni kwamba unafika mahali maandiko yanasema hivi, maana walakini ni kwamba inamaanisha kwamba yet I will rejoice. Walakini nitamfurahia Bwana. Maana Mungu alijua. There is nothing that is hidden from God. Alijua haya yatatokea kwa wakati kama huu. There is nothing that happens bila Mungu kujua. Na wakati mwingi Mungu hutumia manabii wake kutuarifu. Mungu hutumia njia yote, hata anaweza akatumia ndoto, hata anaweza akatumia mpagani kukuambia kitu fulani. Lakini shida ni kwamba mara nyingi watu sikii. Mara nyingi huwa akisema tuna mashaka ya kwetu, tunajiuliza, hii na kweli inawezekana kweli? You see, tunaanza mashaka, tunaanza maswali tu, na ndiposa basi tunapitwa mara nyingi. Lakini asubuhi ya leo nakwambia mpendwa msikilizaji, licha ya hali ilivyo, ni wakati wa kufurahia ndani ya Bwana, kwa sababu huyo Bwana ndiye ushindi wetu. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Mbona tufurahi mpendwa msikilizaji? Vile vile pia tunafurahi kwa sababu tunalo tumaini ndani mwake. Mbona tufurahi mpendwa msikilizaji? Kwa sababu tunafurahi kwa sababu tuna ufunuo kwamba the joy of the Lord is our strength. Tuweze kufurahi ndani mwa Bwana, maana Mungu ana mpango mzuri. Napotambua kwamba ana mawazo mema kunihusu, na yeye ndiye muumba mbingu na nchi, yeye ndio fedha na dhahabu vyote ni vyake, yeye ndiye mweza wa yote, mwanzo na mwisho anajua. Kwa hivyo mbona basi niwe na uoga? Ni wakati wa kufurahia ndani mwa Bwana. Haijalishi ni yepi umekosa mpendwa msikilizaji, huenda ni kazi ulifutwa, huenda ni uchumba uliharibika, huenda basi ni mambo kadha kadha wa kadha, familia yenu hamko pamoja, huenda ni talaka, mmetofautiana na mke wako, mume wako, huenda ni issues, umefika mahali upati mtoto, umeambiwa wewe utawahi pata mtoto, ni ripoti mbaya umepata daktari. Lakini licha hayo yote, maandiko yanasema kwamba yet will I rejoice in the Lord. Haijalishi ni yepi mpendwa msikilizaji, katika kitabu cha Habakuki tumeelezewa kwamba ni mengi ambayo alikuwa anasema pale, although alianza kusema although, yani licha ya hayo yote, lakini anasema kwamba yet will I rejoice. Hatuna sababu ya kununa na kata tamaa mpendwa msikilizaji, bali tuna sababu zote za kumtukuza Bwana, tukijua kwamba yeye ndiye tumaini letu, yeye ndiye Mungu anayetupa ufunuo kwamba yu pamoja nasi. Amesema he will never leave us nor forsake us. Kwa hivyo katika yote usikate tamaa, yet I will rejoice. Haijalishi ni yepi, walakini nitamfurahia huyu Bwana. Wacha tumfurahie huyu Bwana ambaye ndio muumba mbingu na nchi, maana licha ya yote, naposoma pia nakumbuka kwenye maandiko pale anasema kwamba when the enemy raises higher, wakati anapoinuka kuja kinyume nasi, God raises us a standard higher. Yani anatuweka juu yake, tunakuwa zaidi ya yeye, anatupa nguvu za kumshinda, anatupa uwezo. Kwa hiyo basi mpendwa msikilizaji, tunaye Mungu. Licha ya yote watu wanasema oh, gharama maisha, oh nini, ni wakati tuseme yet will I rejoice. Licha ya yote, walakini nitamfurahia Bwana, maana ndiye ushindi wangu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Yet will I rejoice in the Lord. Mungu akutende wema. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Hakika katika yote, haijalishi ni yapi unayopitia mpendwa msikilizaji, wacha tumaini lako, wacha tumaini letu liwe ni kwa Bwana. Tunaenda kupata ushindi. I believe victory is ahead. We are more than conquerors in Christ Jesus. Tutashinda na tumeshashinda kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.